Leo
Let us read the word of God this afternoon.
Amen.
kama kawaida yetu tutasoma fasi mbili,
As our habit, we are going to read only two places.
na leo ni bahati kwa huyu nabii Samueli njo tutamsoma tu basi.
And it's a great opportunity for this prophet Samuel.
Tutasoma katika Samueli wa kwanza
We are going to read First Samuel
sura yake ya 8 mstari wa 4 mpaka mstari wa 7.
chapter 8, chapter 8, verse 4 up to 7.
Amen.
Kisha tutaenda
Then we are going to jump up
tutakamata sura 10
chapter 10,
mstari wa 5,
chapter 10, verse 5,
no, mstari wa 6.
verse 6, sorry,
Yeah, mstari wa 6 mpaka 7.
up to 7.
Ninasoma 8:4. Biblia inasema hivi: ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamuomba Mungu, akamuomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalowaambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Amen.
First Samuel chapter 8, verse 4 up to verse 10. Let us read in the name of Jesus Christ of Nazareth. So all the elders of Israel met together and went to Ramah to meet with Samuel. The elders said to Samuel, "You are old and your son don't live right. They are not like you. Now give us a king to rule us like all the other nations." 6. So the elders asked for a king to lead them. Samuel thought this was a bad idea, so he prayed to God, to the Lord. 7. The Lord told Samuel, "Do what the people tell you. They have not rejected you. They have rejected me. They don't want me to be their king." Amen.
Amen.
Tunasoma 10 mstari wa 6 hadi wa 7. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi Kutukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Amen.
10 verse 7. Verse 6 up to 7. Let us read the name of Jesus Christ of Nazareth. Then the Lord's Spirit will come on you with great power. You will be changed. You will be like a different man. You will begin to prophesy with those prophets. After that happens, you can do whatever you choose to do because God will be with you. Amen.
Tunakaa.
Let us have a seat.
Mungu awabariki.
May the Lord bless you.
Ninazidi kumshukuru Mungu pia
I keep thanking God once again
kwa kuwa hii ni ingine siku mpya.
because this is another new day.
Sikustahili kufika leo,
Because I was not deserved to be here today,
lakini Mungu amenifanya niishi mpaka nifike leo.
but God allowed me to live and be again today.
Hata kama kuna matatizo na mawazo mengi,
No matter what, there is a problem and there is a lot of thinking.
lakini tanke angali ananiruhusu niishi,
But since He's still allowing me to live,
ninaamini kama kuna matumaini mbele.
I know that there is hope.
Ninaamini kuna matumaini
I hope that there is a hope
katika huyu Mungu.
in God.
Kama sio leo,
If it's not today, tomorrow, it's going to happen.
kesho itafanyikiwa. Kesho itakuwa majibu kwa mahitaji yangu.
Tomorrow, I'm going to get answers for my request.
Kesho itakuwa elevation yangu.
Tomorrow, it will be my elevation.
Amena. Kesho future yangu itang'aa.
Tomorrow, my future, it will going to bright.
Bwana asifiwe sana.
Praise the living God.
Kama itakuwa hivyo na unanisapoti
And if it is going to be that way and you support me,
na iwe pia kwako kwa jina la Yesu Kristo, na unastahili kujipigia mikono kwa utukufu wa Mungu.
and it should be to you in the name of Jesus Christ. And just clap hands for God's glory.
Haleluya.
Amen.
Tunaingia katika ujumbe wetu wa leo.
We just now get in the message of today.
Hapa tunaona wazee
We just see elders.
walimfuata nabii Samuel,
They want to meet with Prophet Samuel.
wakamwambia Samuel,
And they told Samuel, us,
sisi kama wazee
as elders,
tunaona tunaamua
we just see and we just decided
kusema kama tulivyoangalia vizuri,
when we just look carefully,
tunaona kama wewe umeshazeeka.
we just see that now you are old.
Kweli unazeeka.
Really, you are old.
Na tukiangalia vizuri,
And if really we can keep looking deep
tukiangalia kwa watoto wenye ulizaa,
through your kid that you met,
hakuna hata mmoja mwenye alienda sambamba na mawazo yako au njia yenye wewe ulitembea.
there is not any one of your kids that went to the right way as you did.
Ni kusema wewe ulikuwa unatumikia Mungu na Mungu anakutumikisha,
It seems that you've been serving God and God was using you,
lakini watoto wako hawakufuata mguu wako,
but your son never follow your path.
walifanya yaliyo mapenzi yao.
They just did what they feel for them is good.
Lakini kwa sababu utawala iko hereditaire,
But since the throne is hereditary.
Hereditary.
Okay, hereditary.
Yeah.
Oh.
No, inheritance.
utawala iko hereditaire.
Which means the power is inheritance.
Yes. Inherited, yes.
Wewe ukianguka leo,
If today you fall down,
mtoto wako mwanaume ndio anapasha chukua.
It seems that your son have to take power.
Lakini tunavyoangalia watoto wako,
But when we just look your kids,
hatuona anayeweza kututawala,
we don't see anyone who can rule over us.
na tunaogopa sana utawala au hereditary itoke katika ukoo wako iende fasi ingine,
And we are very, very scared to see if your inheritance, the inheritance can go out from your family.
kwa sababu unavyotumika wewe
Because the way you are working
sio mwanadamu alikuweka kuwa nabii,
is not any person that puts you as a prophet,
ni Mungu alikufanya kuwa nabii wetu.
but it's God who chooses you to be our prophet,
Uongoze Israeli kwa hiki muhula.
so that you can rule Israel on this time.
Amena.
Amen.
Tunaogopa
So we are scared.
kama wewe leo ukianguka leo, hauko tena tayari,
If today you fall down, you are not yet ready.
watoto wako watatutawala, watatupeleka hali ya kishetani,
It seems that your kids will rule us in the bad way, and we are going to miss God, and we are going to be out of God,
na tutakosa Mungu, tutatoka mbele za Mungu, tutakuwa kama mataifa mengine ambao wanatumikia shetani.
and we are going to be like those nations that they are serving the devil.
Sasa chenye tunaomba,
But what we just see now,
tunaamua hivi,
we are just deciding.
tunahitaji ututafutie mwenye atakamata utawala. Sisi tunapenda tutawaliwe kama mataifa yetu.
Now, we just need somebody who gonna rule us as other nations. So please make sure that you search for somebody who be our ruler.
Ingine njia ni kusema nini?
In another way, what does it mean?
Hatutaki tena kuongozwa chini, Mungu atuongoze.
It seems that we don't want to be ruled by God anymore.
Tunataka tuongoze na mwanadamu kama mataifa mengine.
Now, which means we want to be ruled by a person, by a ruler, by a king like other nations.
Hatutaki kuwa tena watu wa Mungu,
We don't want to be anymore God's people.
tunataka tuwe mataifa.
We just want to be nation.
Haleluya.
Amen.
Njoo hili inatakiwa sasa, inasemeka.
That is why it's talked about.
Hatutaki tena kuongozwa na Mungu mwenye hatuoni.
We don't want to be governed by God that we can't see.
Tukwetu tunaambiwa tu, bwana Mungu wenu anasema hivi, Mungu wenu anasema hivi. Sasa hatuoni ule Mungu.
To be only told that your God said this, your God said, but we can't see him.
Hivi tunaprofite vile ulishazeheka na watoto wako havieleweki. Bwana, kabla haujakufa utuachie mwenye atatutawala, na sisi tukwe tunamuona, tunampigia magoti, tunampigia mikono, tunamwabudu.
It's a benefit now for us, since you are not yet past, to look for somebody who we can go there, we can bow before him, we can clap hands for him, we can send him.
Njoo tunataka sasa.
That is the one we are looking for.
Tunataka vile.
That is the one we are looking for now.
Sababu tangu zamani tuliongozwa na Mungu mwenye hatuone, tuko tunasikia sikia tu.
Because for a long time we've been governed by God that we don't never see.
Kwanza na sauti yake hatuisikiaki.
Even we never heard his voice.
Hatuisikiaki sauti yake.
We don't hear his voice.
Wewe ndio unakuyaka kutuambia.
Because you the one who brought the message that your God said this.
Mungu wenu anasema hivi. Msifanye hivi na hivi.
You should not do this.
Wakati mwingine tuangalie, sitaweza kuwa ni mawazo yako ndio unakuyaka kutuambia.
Maybe sometimes it's your own thinking that you just bring us.
Ewa. Sasa tunataka tuwe kama mataifa mengine.
And now we want to be as other nations.
Tunajichagulia.
And we have to choose ourselves.
Samueli kusikia ile sauti,
When Samuel heard that voice,
akasikia anaumia roho,
really it just gave him a pain in his heart.
akasikia roho inamuuma kama mtumishi wa Mungu, anasikia kitu kile mkuki unamchoma ndani ya roho.
The heart was so painful as a man of God. It was like a flesh.
Like,
Raw. Flesh. Raw.
yes, like an arrow in his heart.
Amen.
Mkuki unamchoma.
The arrow in his heart was making him to feel bad.
Sema no, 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 hii moja ngumu sana.
Oh, this one now is so hard, it's so painful.
Hii kabisa taifa linakwenda kabisa.
Because now the nation that now they become rebel.
Hapa wanaasi hawa watu, Mungu atawaamua mbaya.
And God is going to do something bad for them.
Amen.
Wakati walisema omba Mungu wako,
But when they said, pray your God,
Samueli akaogopa hata kwenda mbele za Mungu.
Samuel was even scared to go in front of God.
Juu alisikia kama bwana na hasira ya Mungu itaweza ikawaka juu yake yeye peke Samueli.
Because even the anger of God may come upon him.
Lakini Samueli alienda tu mbele za Mungu.
But Samuel as a man, he just went.
Angalia anaanza maombi, Baba unasikia hivi na hivi. Mungu akasema nilishaelewa kila kitu.
He just started by starting to say, Father, there is God said, oh, I heard already everything.
Habakukukataa wewe Samueli.
They did not reject you.
Wakati mwingine tunaonaga mtumishi wa Mungu kama vile mtu sema.
Because sometimes you just look at servant of God as a simple man.
Unasahau kama Mungu mzima yuko ndani ya huyu.
You forget that God himself, the living God, is in him.
Wakati mwingine unasikia mnadharau masemi ya watumishi wa Mungu.
And sometimes you just ignore even the speech or the word of the servant of God.
Asa iko nasema vyenye iko nasema vyenye anawaza.
Or because he's just talking what he's thinking about.
Mnasahau kama kuko Mungu mzima anasema ndani ya wale watu.
And you forgot that the living God who's in him, that the one is talking.
Ni hivi wana wa Israeli walikamata hii hatua na kusema,
And that is how now the kids of Israel, they take this and they try to say this.
wakasema no, tunataka tuongozwe na mtu mwenye tunaona.
We just want to be governed by somebody that we are able to see.
Na Mungu akasema, Samueli, hawakukukataa wewe.
And God said, Samuel, they did not reject you.
Kumbe Waisraeli hawakujua kama Samueli alikuwa picha ya Mungu mbele yao.
Israel, they didn't know that Samuel was only a picture in front of them.
Picha ya Mungu, Mungu mzima mbele yao.
The picture of God, which means God, living God.
Wakati wanatafuta mtu mwingine waongoze, walisahau kama Mungu iko ndani ya Samueli, Mungu ndiko na waongoza.
And when they are searching for other person to lead them, they didn't see that it's only God who was ruling upon them through Samuel.
Lakini wao walitafuta mtu mwingine bado.
But they just want to have somebody else.
Hivyo ndio wanadamu wanakuwaka,
And that is how human beings are.
mnadharau kitu chenye mnaona,
You just neglect something that you see,
lakini huko mnatafuta kitu chenye hamujui.
but you just looking for something that you don't know about.
Mungu atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Mnadharau chenye muko nacho,
You just neglect what you have,
mnafikiri kama chenye hamjui kenye kitakuja ndio kitakuwa kizuri zaidi.
and you are thinking that's something that is coming you don't have and you don't know about that is good.
Kile kitu kitakuwa kibaya kuliko chenye unaona.
You know, that will be very bad than what you can see.
Haleluya.
Amen.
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 Israel
Israel.
wakaanza kuasi mbele za Mungu.
And now they start turn back against God.
Sema no, hatutaki tena kuongozwa na kusikia sikia habari ya Mungu mwenye hatuoni,
No, we don't want to listen the news about God, God that we can see.
mwenye hatuwezi tukapatia mkono.
The God that we can't shake his hand.
Ah, no.
No.
C'est assez.
Is enough.
Tunahitaji tuwe kama wengine mataifa.
We want to be as other nations.
Anasahau kama huko kwenye bako wanaenda ni pabaya.
And they forget where they are going is too bad.
Huko kwenye bako wanaenda ni pagumu.
The place where they are going is very hard.
Ni pabaya zaidi.
It's so much better.
Kama wangetambua wangebaki mahali walipo.
If really they could understand, they could remain the place where they were.
Amen.
Amen.
Kuna mfano mmoja.
There is one example.
Baba moja balimuinvite sehemu,
There is a man who was invited at a certain place,
tena ni mkubwa kabisa wa heshima.
and he was somebody who was old and have respect.
Ya, akaenda kabisa, akaenda nchi ya mbali,
And he went to another country abroad.
wakamheshimu kabisa na wakamupokea kabisa kwa ile nyumba ya heshima pia.
And really he was good, welcomed with all the best respect, and even at that house of respect.
Kama vile kawaida tunajua,
As usually we know,
mgeni akifika nyumbani inabidi umpokee kwa chakula, furaha, kinywaji nini.
when you have a visitor, you have to welcome him with food, drink.
Oh, anakunywa, anakunywa, anakunywa.
You're drinking, really drinking, and time for food.
Saa ya chakula inaenea, wanakuja wanawawekea chakula, watumishi wanakuja wanaandaa chakula kabisa.
They just put the food and they just prepare the food. The servant prepare the food.
Najua nyumba za watajiri
As you know, the house of rich people.
habakulaki modele moja, ase ni monophasé. Tulikuwa tunaita monophasé, maana yake bugali sombe au bugali maharagi, bugali sijui maana yake masahani mbalimbali, mamboga mbalimbali kabisa zinayala pale.
You know how rich people, the way they eat, they don't eat like only one single meal.
Right.
Okay, that is different because sometimes we can say, okay, there is cassava and the cassava leaves.
Yes.
Pondu, okay, there is cassava with beans. No, but you find there will be fish, there will be chicken, whatever, different kind of food.
Right.
Batakuwekea chicken pale, beef, sijui ya kukalanga, ya supu, sijui samaki, sijui vyote hivyo vyote, anawazia mtu mwanadamu ataviweka vyote mtumbo.
They will put different, they will put fish here, they will put a fried chicken, they will put fried meat and meat with sauce. But they are thinking that
Bataweka na matembele pale, ngai ngai pale, sijui mwalika yapo pale, vyote vile banaweka mbele ya mtu.
they will put some matembele, they will put some ngai ngai and other food, thinking that maybe human being, he can eat all at the same time.
Oh.
Njoo vile nyumba za watawala au za wenye hela zao wanafanya.
That is the house of ruler of people, rich people.
Amena.
Amen.
Na kile kitu kwa Afrika maana yake uko muhewa, uko yulu sana.
So if it's in Africa, which means, oh man, you are on the top. You're on the top level.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Sasa wakamuita hivyo, wakamwandalia, wakamwekea sahani tatu nne pale, ugali wali pale, kila kitu akaweka pale.
So he was welcomed. They put different plates. They put if it's a fufu, rice, or whatever, different food on table.
Kwa heshima ya watu wa nyumbani, wamama walikuwa wanajua na watumishi kama wako ndani ya nyumba wanajua kama mgeni akikuya inabidi akule na mwenzake mgeni mwenye alimwalika, mwenye nyumba, mkubwa wa nyumba.
And as you know, especially, okay, even back home, the culture, when the mother of the house and the servant, they know when you have visitor, the visitor have to eat with the one who welcomed him, like the man of the house.
Yes.
Banikala pale banakula.
They staying eating.
Sasa huyu baba huyu alikuwa na sababu ya kufanya kitu fulani. Mwenye nyumba
Okay, and the owner of the house was the purpose to do something. Has that purpose to do something.
akakamata sahani tatu kama nne zile, akamwambia okay, niko na urgence moja, chakula hii utakula yote hii, lakini aka kasahani aka kadogo aka bo, hii ni yangu, akaiweka pembeni.
And the man said, okay, I'm sorry, I have emergency, but all the food here It belongs to you. But the small plate, that is belongs to me.
Aka kasahani kanafunikwa ni kangu vraiment, nitakuya kula, usijali kabisa.
You know, the covered,
Aka mi niko mu régime, aka kachakula njo kangu bo, hivi vyote ukule kabisa.
You know, the covered plate, that is mine. But the rest of food, you can eat as you know, there is other food that I'm not allowed to eat because of health.
Yeah. Yeah.
Okay, but feel free to eat everything except this one.
Niko nakuya, nitakujoin dans 5 ou 3 minutes na
I'll be joining you within 3-5 minutes.
I wait for you.
nyumba nani air condition iko na nani ventilateur iko na inazunguka, kahewa kanaingia kabisa bien.
You know, the house was really, inside was good, the air condition, everything, the fan was working good.
Yeah.
Ule baba akaangalia hivi, hii yote ni yangu. Akafungua funguana na masahani, akafungua fungua, ewa kila kitu kinakuwa mbele yake. Sasa, lakini taweza kuwa hii iko nzuri zaidi.
Yeah.
And now, he just said, oh, all the food belongs to me.
Yeah. Suspicious.
He just opened delicious food. But he didn't say, but the small plates, they may be better than this one.
Better.
Yes.
Hii yenye balisema hii nisifungue hii, itaweza kuwa kuko vitu vizuri mule.
The one they said that I should not open it, it seemed that is more delicious than the other one.
Kumbe mwile sahani mule kuko nini? Hakuna chakula mule.
But in that plate, there was no food.
Kuko nini ndani?
What is there?
Walifanya système ya kunyoa kuku bila kutia maji. Sasa bananyoa ile manyoa ile kuku, bananyoa bananyoa, banatia kuile sahani kabisa, kanayala inafunikwa. Manyoa yenye ya kuku yenye haiingie mai, ka upepo kadogo itaruka yote.
Oh, in that small, okay,
Dishes.
What plate?
plate,
Plates.
Yeah.
the plate.
Mm.
You know, they've been taking the, you call leaf for, huh?
Feathers? The feathers?
Yeah, the feather for chicken.
Mm.
So they didn't use water, so they just take it while it's still dry, and they just put in that plate. And you know, if you put one is still is dry, it's not, yeah.
It's not edible.
And if you try to open,
The old the
they all mess up in the house.
suspicious.
Yeah.
It's witchcraft.
Ule bwana akapenda tu mpaka afungue ile sahani.
And the man was so curious to just open that plate.
Ina bwana, mie hivi vyote ndiyo, lakini ile sahani inabidi nijue vile viko.
Yes, oh, I belong to me, but I have to know what is in that plate.
Alipofungua sahani,
When he just opened the plate,
Oh, the food.
condition, ventilator.
nani fani iko naendelea, iko na inavuma nguvu sana, upepo uko navuma nguvu ndani ya nyumba.
The vents, yeah. Yeah, the vent. Oh my.
And as you know, when he opened also, the fan was working in the entire house.
The vent, yeah.
So ile upepo ikakamata ile manyoa yote, inaenea munyumba.
So the air, the fan just took all the leaf everywhere in the house.
Oh.
Baba akaanza pima kukamata kamata kamata
Everywhere. But now he tried to catch one by one, one by one, one by one, one by one, just to put back.
kamata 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 juu arudishe kusahani. Tafuta gisa, tafute gisa, haoni tena chakula pale.
You know, for him it was very hard.
Oh.
He doesn't see any more the food, but he's trying to see how he can cover all the mess.
Anaona tayari hapa napata aibu.
And he knows that already. Oh, I messed up already.
Namna gani nirudishe hiyo?
How am I going to cover everything?
Baba kule kwenye alienda kama ni kushambra, anasikia bikwaje huko.
The man where he was the one of the house, maybe, I don't know if it was in the room, and he just said, what is going wrong there?
Mameza zinagongwa, mabiti zinagongwa, huku anakimbilia huku, masahani ingine katika buu. Bwana, huku kuna vita huku.
And because he's running this way, he hits the table, he's hitting the chairs, or he's hitting the plate, and the man said, something is going wrong here.
Akatoka, akayua tu kama ule baba ule. Alifungua ile sahani.
And he just knew that the man there opened the plate.
Mess up.
Akaanza iko na iko na kuya juu asikie kama bwana alishasikia kule na iko na kuya. Bwana.
And now, the man, he was so wise. When he was coming, he was using the signal so that the visitor should know that the man is coming.
Sasa anafika kuona mtu iko busy. Waingereza ndio wanazoeaga kusema, "What is going on here?"
And when he just get it, he found the visitors very busy, very busy.
Jasho
And as I said, English said that, qu'est-ce qui se passe ici? And he was sweat a lot.
Akamwambia mwenzangu,
And he told me, my friend,
haukurizika na vyenye nilikupatia hivi vyote, hauriziki na uliona paka ujue na kuona vyenye viko mule.
so you are not even satisfied with all that I just give you, eh? Until that you decide to go and check what is there too.
Paka uone vyenye viko mule.
Huh? That you just want to make sure you see what is there.
Juu ya nini haukukula chakula yako?
Why couldn't you eat your food?
Amen.
Amen.
Ndio vile Israeli ilifanyaka.
That is how Israel did.
Israeli iliacha Mungu.
Israel, they left God.
Baliona kwamba mataifa ingine
They just see the other nations,
wao wako mzuri kabisa, mataifa ingine.
they are better than them.
Omwe na sie tuwe tujue secret ya wale watu gisi wana.
Better to know the secret of other nations.
Mungu akamwambia Samueli, hawakukukatala wewe, ni mimi njo wanakataa, wananikataa mimi nisiwe mfalme wao, wananikataa mimi nisiwaongoze.
And God told Samuel, they did not reject you. They just rejecting me. They just rejecting me so that I should not be their rule. They just rejecting me so that I should not rule them.
Sikiliza mawazo yao, sikiliza venye wanataka, na nitakusaidia kuchagua ule mfalme.
Listen to them. Listen on what they are looking for. And I'm going to help you to choose their king.
Haleluya!
Amen.
Jamani, watoto wetu,
Beloved as our kids,
dynasty zaidi sana nasema kwa kwetu watoto wa kiume,
especially for our male boys.
dynasty inaangaliaka ufalme, inaangaliaka mtoto mwanaume.
The dynasty just look only a male.
Wanajua wanatia matumaini kwa mwanaume kwamba njoo kichwa cha familia.
It seems that they put hope on a man because they know that is the head of the family.
Wanajua kama katika mwanaume njo anaendelesha ukoo.
Because they know that is in through the man that he will be able to keep his family.
Wanajua kama katika mwanaume kuna utawala.
Because they know that inside of the man there is a ruler.
Unachokifanya wewe mtoto, angalia eske njo baba yako anafanya.
What you are doing, you have to see if it's the what that your father is doing.
Watoto wetu mutufate, mutafute, mwangalie wazazi wenu wako wanafanya.
And our kids, please listen, and you have to follow what the parents are doing.
Amena, amena. Baba ni kiongozi,
Because the father is the governor.
baba ni representant wa Mungu ndani ya familia.
Because the father is the God Representative in his family.
Katika dinastia ya kiroho ndani ya familia,
In spirit dynasty in the family, after God is the father.
kutoka Mungu ni baba. Haleluya.
Amen.
Ndio maana kila chenye kinapitika ndani ya familia,
And that is what everything that is happening in the family,
Mungu yuko anaangalia baba.
God is just look the father.
Uliongoza familia yenye nilikupa namna gani?
How did you rule the family that I give to you?
Amen.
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 Ndio maana kama baba
And that is why if the father,
inabidi kuleta sheria ya kuongoza watu ndani ya nyumba yako vizuri, kwa sababu bila hivyo problem iko mkichwa yako mbele za Mungu.
and that is why you have to bring a law or policy that will keep your family in the good path. Because if it's not, God is going to ask you about that.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Juu wote wenye wako ndani ya nyumba wako chini ya utawala wako.
Because all that are in your household, they are under your authority.
Kama kuna mwenye anakusumbua,
If there is somebody that is troubling you,
anakusumbua Mungu.
which means he's troubling God.
Mungu anataka umuletee ripoti. Mwenye ulinipatia mtu tele ananisumbua.
God wants you to bring him the report to tell him, God, the person that you give me to rule over, no, is too hard.
Ndio maana ninyi wazazi wake zetu
And that is why, like you, our wives,
mkuwe mnatusikia,
you have to listen to us.
kwa sababu sisi tunarepresente Mungu ndani ya familia zetu.
Because as men, we representing God in our families.
Biblia inasema hivi,
The Bible says,
kama vile Kristu alivyo kichwa cha kanisa,
as the way Christ is the head of the church,
na ndivyo wake watii waume zao,
the same way wives, they should submit to their husband.
kwa sababu wanaume ni vichwa vya familia zao.
Because the men are the head of their families.
Yaani mume ni kichwa ya familia,
The man, it seems that the man is the head of the family,
na juu ya mwanaume kuko kichwa Yesu.
and after the man, there is a head that is Jesus Christ.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Hiyo sio mimi, ni Mungu.
It's not me, but it's God.
Ni Mungu ndiye anasema.
It's God that is saying that.
Amena.
Amen.
Sasa ndio maana watoto wetu zaidi sana wa kiume, mwangalie mfate wa baba zenu wanafanya nini.
And that is what our kids, especially male, you have to follow your parent, your father's way.
Ninyi mfate baba yenu kenye anafanya.
You have to follow your father's way.
Mkienda kinyume cha kenye baba yenu anafanya,
If you are going out what your father is doing,
utawala wa baba yenu itatoka ndani ya nyumba yenu.
it seems that the inheritance of your father will go outside.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Wazee walisema hivi,
And the elder said this,
tunaangalia kwa watoto yako, hakuna mwenye anatembea sawa sawa na mawazo yako.
we just look on your kids. There is no one that is working as you.
Ni kusema hakuna mwenye ataweza kututawala.
There is no one that can rule over us.
Hey, inaleta decouragement.
So now is a disappointment.
Tunategemea kama kawaida yetu, tunajua baba akianguka mtoto atakamata, mtoto akianguka mtoto atakamata. Me sasa
As we know that when the father falls, the son will stand up and keep the family.
tunaona hakuna kitu.
When the son falls, okay, his grandson will stand up and keep the family. But now it's different.
Ndio maana wakati mwingine wazazi tunakuwaka tunatomboka, msione kama tunafanya makosa.
And that is why sometimes as parents, we are shouting. Don't say that we are making a mistake.
No.
No.
Mungu iko ananiongoza kwa ajili yako.
Because God is rolling me because of you.
Amen.
Biblia inasema hivi
The Bible says
katika Isaya nikikumbuka ni 53:17 kama sijidanganyi,
In Isaiah, if I have a good memory, it will be 53, chapter 53.
inasema eti nina mawazo mazuri ninayokuwazia.
It is said that I have a good thought about you.
Mawazo yangu
My thought
ni juu wewe upate mema siku zako za mwisho,
is so that you should have good on your last day.
uwe maisha mazuri, tabia nzuri, mwenendo mzuri siku zako za mwisho.
To have a good life, to work, have a good behavior, everything that is correct at your last days.
Ninakunyoosha, katika kunyoosha, katika kukemea, kuko mahasira na fimbo na kila kitu ndani.
By rebuking, there is anger. Sometimes if you have to use a stick.
Hapana dunia ya leo, usipige mtoto, usipige. No. Katika Mungu Biblia inasema usimunyime mtoto fimbo.
It's not like this world that we are living that say, no, you should not even slap a child.
Slap.
But the Bible said that wipe your child.
Usimunyime. Maana yake ni droit.
You should not.
Whip?
Yeah, hold on, hold on.
Usimunyime. Yaani kopimela ye fimbo te.
I'm trying to find it.
Na Lingala kopimela ye fimbo te, kopimela te.
Mama,
Don't give him a whip?
No. Don't take away the whoop, like whipping.
yeah.
This is saying take not away the slap, the whip stick.
Oh. Stick. Stick.
Don't take away the stick. That means use the stick.
No.
Beat the boy.
To correct.
Correct him with the stick. Don't take away the stick, what the Bible said. Say, don't take away the stick. So the Bible encouraging the parents your stick.
Oyoki yango kopimela te nde koloba eza droit na ye ya kobetama.
Don't take away.
Okay, so do you understand
Okay.
Na sens wana
it?
Yeah.
Mm-hmm.
And
eza droit na ye ya kobetama soki asali mabe, kopimela ye te.
it seems this, when a child is making a mistake, the parent has that right to
Yes.
Oh.
wipe, right? To give
Yeah. To work. Yeah.
To whoop the boy.
Whoop. Whoop. Just switch.
Whoop
Oh, switch.
Yes.
Switch.
Whooping.
or whipping, okay.
Okay.
Amena.
Amen.
Man.
Kopimela ye te. Leo ndenge oza na droit ya kolia, oza na droit mpe ya kobeta mafimbo
You know, the way you have the right to eat, you have also the right to be punished,
Yes. Yes.
mpo ozala na nzela ya bien.
so that you should be in the right way.
Mm-hmm.
Amena.
Amen.
Mais lelo kobeta te,
911.
français, dresser n'est pas corrigé. Ah,
Like nowadays, they say, oh, don't touch it, don't touch it, no, don't touch it. And say, okay, wipe or slap is not to correct.
oh. Dresser n'est pas corrigé.
Wipe is not correcting.
Wana eza maloba ya bato.
That is people's words.
Mais Bible ezoloba nini?
But what the Bible says, you should not take away the stick.
Kopimela ye te.
Yes.
Wipe him.
No, kobeta kibeta beta te. Soki azali mabe, kopimela ye te.
And you should not only just wipe, okay, slap, but when he made a mistake.
Ooh.
Amen.
Amen.
Soki esengeli kobeta, beta.
If it's required, the stick, use the stick.
Eza loi de nature.
That is nature's law.
Yes.
Amen.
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 Ata oza na 20 ans, 22 ans, na kofrapper.
No matter what, you are 20 years, more than 20 years, 20, you will get it.
Ata soki oza na université,
Even if you are at university,
soki oke mabe na beti.
if you are in the back way, hour,
Ki universitaire na yo wana eza Kote nga nazotala nini elingi ebeba na kati na yo, nasalisa yo.
Yeah, because your university is out. What I'm just looking, because I want to correct you. I want to be in the good way.
Kutu université ekobebisa yo, namoni université ebebisi yo.
You know, sometimes I may find that university now it makes what?
Bo na ntango okokende na université, papa abetaki nga mpona likambo oyo, nandimi yango.
Because when you go back and say, my daddy, he correct me because of this.
Ozwi yango, osali yango débat devant bato nyonso. Papa ayebisaki nga boye boye boye, bino bozokosa biso. Eza bongo.
And you know, when you go back, you make it as a debate in front of other people. Say, I did this, my dad said this and this, but you guys, you are messed up with us.
Na nzela wana okocorriger ata loi ya leta.
You know, even on that way, you may correct the law of the government.
Nini esali changement ya loi? Fimbo.
What make the changement of law? Stick.
Papa, bajeunes na yo wana basakana na yo te, basakana na yo te. Yaka ata oza na mwasi na yo,
You know, what I said, okay, your son should not mess up with you. No matter what they have what, but they mess up. Yeah, that's true.
Eza te ke tozo
We need just preaching.
naboyi yo, naboyi yo te,
It doesn't mean that I don't like you, I don't want you, I just reject you. No, it's I love you.
nazotia yo na sembo.
Because I just put on the right way.
Amena, amena.
Amen. Amen.
Samueli na ntango atalaki bana na ye,
Samuel, when he just looked on his sons,
ye amimemi na ndenge ya kibosanto,
and he just take them as holy man,
amoni bango na ndenge ya kimusuni,
and just took them, just see them as a human bird.
peut-être na idée na ye.
Maybe his idea,
Oh, wana eza idée na ngai, nazokanisa.
I just thinking, is not biblical, is not biblical.
Eza biblique te, eza biblique te, na ngai nazokanisa.
I just thinking about maybe in his idea,
Peut-être na idée na ye amonaki ke soki nazwi fimbo awa,
if I get a stick on this,
bato nyonso bakoloba ye abetaka mpe, toyebi ka eza mosali ya Nzambe, représentant ya Nzambe, mais abetaka mpe.
and maybe say if he could say, people they say, him he worked too. And we know that he's representing God, but he still worked. No.
Au moins atikaki bango, ozoyoka te, bokende kuna, ozoyoka te.
And maybe that's why just leave them, no matter what, they are not listening, okay, go.
Mais ayebaki te ke soki oza na molimo, oza mpe na mosuni.
But he didn't realize that when you have a Holy Spirit, you have also the flesh.
Zala na ndenge ya molimo, ça va, mais kobosana te ke oza mwana mutu na se ya mokili.
You should, yeah. Okay, remember, yes, by being holy and living in spirit, but you should remember that you are somebody's son.
Heure mosusu totiki kibosanto pembeni, tozwi kimusuni, wana nde okomona vérité ya makambo. Awa osali mabe, fouetté. Awa osali mabe, na gangeli yo.
And you know, at the time also you found that you have to leave the spirit to come on flesh. And that you found that when you made a mistake, I will use
Bino bana na biso, bino bana na biso, na ntango baparents na bino bazogangela bino, koloba te, Oh man, oh man, oh man.
you as our kids.
I become grown up man.
You know,
No, hakuna vya mene kule, hakuna.
okay, he's trying to say this, and you found like when the parents are correcting, especially young men, they say, "Oh no, you can't do that. Yeah? No, I'm a grown up now." You know, they say, "No, don't use the oh man. You can call your father, oh man, I'm a grown up." No, no, there is no no man.
Hakuna vya mene pale.
There is no oh no man. Mm-mm.
Kwanza ule mwenye unasema mene iko sawa yako,
The man that you are saying, "Oh man," is it your age?
iko representant ya Mungu mbele yako.
He's a God representative in front of you.
Ni kama vile uko naita Mungu, amen.
It's like you are calling God, oh man.
Binawezekana umuite Mungu ya man, what's up man?
Is it really? Is it possible, yes, to call God, man, what's up, God?
Eh?
Huh?
What's up God?
What is it? Huh? Can you tell what's up, God?
Inawezekana, inawezekana.
Huh?
Muko mnacheka, inawezekana.
Huh? You are laughing, but is it possible?
What's up God?
What's up, God? Huh?
Amen.
Amen.
Wakati mwingine viko vinachekesha, lakini tuko tunafanya makosa.
You know, sometimes it makes us to laugh, but we are making a mistake.
Amen.
Amen.
Wazee wakaambia Samueli,
The elders told Samuel, we need someone.
tunahitaji mtu, tunahitaji mtu, no, tunahitaji mtu.
We need someone. We need someone.
Samueli akasema okay.
And Samuel said, it's okay.
Vile mnataka
As you want,
nitawapatia haja ya mioyo yenu.
I'm going to give you the will of your heart.
Nilishaomba Mungu wangu mwenye alinitumaka, mwenye ananitumikishaka, ananipatia ruhusa.
Because I prayed, my God who sent me, my God who's giving me order, and he allowed me to do that.
Lakini mkumbuke, mjue mwenye mtachagua
But remember, the one you are going to choose,
yenye atawafanyia,
what he's going to do for you,
itakuwa mbichwa yenu.
it will be on your own head.
Mwangalie ule mwenye mtachagua mamlaka yake,
You have to see the person that you are going to choose, how is his power.
atatembelea juu ya manyumba yenu,
He will going to work over your house.
atawapikisha,
He will going to make you to suffer.
atawatumikisha,
He will going to make you to work hard.
atachukua vitu vyenu.
He will going to take what is belongs to you.
E Bwana, na hamna ruhusa ya kukataa.
And you don't have even the right to say no.
Sawa, bora tu tukwe tunamuona, bora sawa.
Okay, it's okay, no matter, no problem. What we want, because we just want to see him.
Sawa. Oh, okay.
Consequences. Mm-hmm.
Banamchagua hapo tunakata kifupi, banamchagua Sauli,
And in short, they just chose Saul.
banamweka Sauli mbele yao.
They put Saul in front of them.
Israeli,
Israel, this one.
huyu ndio Mungu anawapatia kuwa mfalme.
This is the one God is giving you as a king.
Simulisema mnataka muongoze kama watu wengine.
It's because you say that you want to be ruled as the other nations.
Sasa Mungu anawapatia huyu
Now God is giving you some Saul.
Sauli, njoo huyu na mamlaka yake ni hii, ni hii, ni hii, ni hii, ni hii.
This is the man. And this is his authorities.
Mutamutumikia,
You are going to work for him.
atakula vitu vyenu,
You are going to eat what belongs to you.
atatembelea juu yenu na atawatawala.
He will going to work over you. And he will going to rule over you.
Oh, mfalme na aishi.
Oh, yes, may the king live longer.
Okay.
Yeah.
Mfalme banamutia mafuta.
And now they anointing the king.
Unajua Mungu anatayarishaka kitu tangu zamani ili kabla hakiafika mu visible.
You know, God prepares something for a long, long time before that thing to happen visible.
Anakuwa iko na taye mtu kwa njia mbalimbali.
Because God is giving the person a good shape in different way.
Gisi iko na nitaye mie
The way it's shaping me,
Chokisi na wewe iko na kutaye na wewe munjia yako.
That is the way it's shaping you in a different way.
Masomo yangu mimi,
My teaching,
masomo ambayo ninasomeshwa mimi,
the school that I'm in
sio njo masomo yenye wewe uko amo.
is not the same school that you are all in.
Hapo siseme masomo ya kawaida sasa.
I'm not talking about the physical school or education.
Niko nasema majaribu au mazito ambayo ninapitia mimi
I'm talking about the temptation or the hard time that I'm passing through.
na we yako na ya mwingine, kila mtu iko tofauti.
And yours and somebody else is different
Kutokana na nini?
from how
Kutokana na vile vyenye Mungu anakuandalia kwa siku zijazo.
is dependent on what God is preparing you in the future.
Unajua, tukamate mfano
Let us take this example.
medicine
Medicine.
humaine na medicine veterinaire, vyote ni jina medicine, lakini vitu viwili tofauti.
Medicine, when it is those who are working with human, like people, and we're working with animals veterinary, but all is still called medicine.
Medicine humaine,
But medicine that is dealing with people,
ili upate kuya kuwa na ruhusa ya kutunza watu au kupasua kichwa ya mtu, inakamata muda mrefu, miaka mingi.
to have the right now to do surgery for head is require a long years.
Lakini medicine veterinaire
But the veterinary
ni miaka kidogo tu,
is only few years.
unamaliza unakuwa daktari.
You just finish and you become doctor.
Juu ya nini?
Why?
Vie ya mnyama na vie humaine ya mtu iko vitu viwili different.
Is because the life of animals and the life of human beings are totally different.
Utaweza nyama, utaweza ukamtraite na anakufa hapa, hakuna problem.
You know, they can bring you an animal and treat you and die. There is no problem.
Me wakuletee mtu umutraite na anakufa, hey!
But they bring someone, you treat the person and die is a big problem.
Njo maana vitu viwili tofauti, hata kama vinafanana.
And that is why it's something different no matter what they look like, a little bit the same.
Saul wanamtawaza kuwa mfalme,
And now, Saul now was anointed as a king.
wanamuweka mafuta. Wakati walimuweka mafuta, ilikamata muda
And when he was anointed, it took many time
ili akuye kushimikwa kuwa mfalme.
now to be a king.
Na hapa katikati
And between,
ndo pale nilikuwa kusoma, Samueli alimwambia alama hizi na hizi na hizi na hizi zitakufikia mwii njia ya kwenda ili urudie kwenu.
as Samuel told him, on the way to go to you or to your place, there is this sign, this sign, and this sign, it will be to you.
Itafika fasi,
You are get at the time,
utafika fasi ambao utakutanana na kundi la manabii,
you are going to get at the place where you're going to meet with a lot of prophets.
na manabii wale watakuwa wako wanatabiri,
And those prophets, they will be prophesied.
na mbele yao kutakuwa wenye kupiga mangoma na filimbi na vinubi watapiga, alafu wao watakuwa wako wanatabiri.
And in front of them, there will be some, there will be, hitting, using instrument, playing instrument, and they will be prophesied.
Sasa wakati utakutanana na wale watu,
And when you are going to meet with them,
alama yenye inakuonyesha kama mafuta inaingia ndani yako,
the sign that will show that now the anointing really get in you,
Ukikutanana na wale watu,
When you meet with them,
wewe haujawahi hata siku moja kutabiri,
you never prophesy in your life.
na watu hawakujui kama unakuaga nabii, hakuna.
And nobody knows that you are a prophet.
Lakini utakapokutanana na wale watu,
But when you are going to meet with them,
Roho wa Mungu atakujia kwa nguvu.
the Spirit of God will come on you.
Roho itakujia kwa nguvu
The Spirit of God will come with power on you.
na utatabiri.
And you are going to prophesy.
Haleluya.
Amen.
Kuko watu wengine wataweza kuwa wako kimya, lakini wao ni manabii ambao hawajadhihirika.
You know, there is other people, they may be quiet, but they are prophets, but their time is not yet ready.
Amena.
Amen.
Kuko watu wengine kati yetu wataweza kuwa waonaji, lakini muda bado na itaonekana.
You know, among us, there may be other people, God give them the gift to see, but they are still waiting for their time.
Kuko kati yetu, kuko wengine kati yao ni wachungaji, watumishi wa Mungu, lakini muda haujaenea na watatumika kazi.
Among us, there is others that they are reverend pastors, they are servants of God, but their time is not yet.
Amena.
Amen.
Lakini huduma iko ndani yao.
But there is a gift in you.
Kuna huduma ndani yenu.
There is a gift in you.
Kuna huduma ndani yenu.
There is a gift in you.
Kuna mafuta ndani yenu.
There is an anointing in you.
Amena. Kuna mafuta ndani yenu.
There is anointing in you.
Samueli akamwambia, wakati utajazwa na kufurika na kutabiri,
Samuel told him, when you be full up with the Holy Spirit and start prophesying,
aseme utageuzwa kuwa mtu mwingine.
that you be transformed to be another person.
Amen.
Amena.
Amen.
Hiyo ndio teme ya siku ya leo.
That is the topic of our message.
Utageuzwa kuwa mtu mwingine.
To be transformed to another person.
Onction fait la différence.
Because the anointing make difference.
The anointing.
Onction fait la différence.
Anointing make difference.
Wakati uko ndani ya onction,
You know, when you are living in anointing, when you are living in anointing,
wakati uko ndani ya onction, inakutoa kiokito ndani yako, inakutoa kihali ya kibinadamu, yaani inakufanya mwingine,
it just removes Okito in you. It just takes your flesh and give you another flesh.
utaonekana mtu mwingine, yaani hautakuwa kama kale,
And you just become another person. You are not going to be as you used to be.
yaani utageuzwa kuwa mtu mwingine.
But you'll be transformed to be another, a new person.
Kama watu walikuwa wanakuona namna nyingine,
If people they just look in different way, they will just to see another one.
watakuona mtu mwingine. Unajua, jana huyu peti yangu
Yesterday, my young brother
alikuwa naongea na mtoto mmoja hapa kuhusu mambo ya kuafiri.
was
Niko naangalia nasema huyu anataingia kwa mahubiri ya kesho, anafunuliwa mtu.
okay, that's I was talking with one of the child about shaving, the hair style, and now he was up. How is coming now? Is talking about my message for tomorrow.
Amen.
Amen.
Naona huyu peti anaingia moja ya mahubiri ya kesho.
And I said, my young brother, really, he just getting one of my message for tomorrow.
Amen.
Amen.
Yaani wakati unction iko ndani yako,
You know, when there is anointing in you,
hawezi kufanana na watu wa mataifa.
you are not going to be like people in this world.
Unapasha kuwa difera.
You have to be different.
Kuvaa kwako difera.
The way to dress is different.
Kama ulikuwa unavala utumamini na makauka
If you are dressing like a miniskirt and legs, that is leggings,
ya kubana, unaonekana mwili yote unachorwa.
and all your body now is like a draft,
Bile vitu bile tuachie wapagani.
all that you have to live to pagans.
Na kama ulikuwa unavifanya mbele, kwa kuwa onction iko ndani yako tayari, Inapasha kukutransforme, kukufanya kuwa mtu mwingine.
And if you've been doing that before, since the unction, since The anointing is in you now. It is going to transform you and to be a new person.
Amena, amena.
Amen. Amen.
Samueli akamwambia, wakati Roho atakuja,
As Samuel said, when you be full up with the Holy Spirit,
aseme utafanyika kuwa mtu mwingine.
that you will be transformed to be another person.
Amen.
Ile neno nilifurahia sana,
Oh, that word make me to feel happy.
Amen.
utageuzwa kuwa mtu.
You be transformed to be another person.
Ulikuwa hauna power,
You will not without power.
lakini wakati ule watakutransforme kuwa na power.
But at that time you'll be transformed to be powerful.
Amen.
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 Wakati walikuwa nakuona mtu sembe,
And they used to see as a simple man.
unasema ovyo, lakini wakati ile masemi yako yanakuwa na pouvoir,
And oh, they just talk nonsense. But when now your speech has power,
wakati option iko ndani yako, attention na vyenye utakuwa unasema mkinywa yako, kwa sababu maneno yako yataweza kuumba kitu.
when the anointing is in you, be careful even with your words. Because your speech may form something, may make something.
Tunaweza kuambia mtu ona kinakuwa saa kibada, na unaona mtu anageuka bata.
Because you have anointing, you can see somebody, look, it look like a duck, and the person becomes as a duck. Because the power of the voice.
Haleluya.
Amen.
Tuchunguze masemi yetu,
And now we have to be careful with our words.
kwa sababu tuko watu wengine,
Because we are different.
tuko deja transforme.
We have been transformed.
Amena.
Amen.
Tunakuwa watu tofauti,
We are different people now.
hatuko kama wale wengine.
We are not like others.
Style itaweza kuwa nzuri kwa wapagani,
You know, the style can look good for pagans,
lakini kwa Mkristo unakuwa kingine kibaya.
but for Christian, it's bad.
Amen.
Amen.
Hauwezi kuvala kivalavala.
You can't dress only the way you want.
No. Ili inampendeza yeye.
It just make that person
Wengine unajua kuvala, wengine wako wanavala kwa attract watu.
because there is other people, they just dress to attract others.
Wako msoko.
They are in the market.
Wako wanatafuta soko.
They are looking for the market.
Sasa we mama wa kuolewa, uvale tena vile unataka nini?
And now, as a married woman, dressing like that,
Unataka nini?
what are you looking for?
Amen.
Amen.
Kuvaa kwako kubaya unaaibisha mume wako.
When you are dressing bad, you just dishonor your husband.
Unaaibisha familia yako.
You just make your family to look bad.
Unaaibisha watoto wako.
You just make your kid to look bad.
Amen.
Embarrass your kids.
Amen.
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 Utageuzwa kuwa mtu mwingine.
You are going to be transformed to be another person.
Na kuko neno aliongeza sasa.
And there is another way to say,
Ase, wakati utageuzwa kuwa mtu mwingine,
when you be transformed to be another person,
uko huru kufanya vile unataka.
now you are free to do whatever you want.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Biblia inasema
The Bible says,
Bwana akiwaweka huru
when God set you free,
utakuwa huru kweli.
you are going to be free indeed.
Bwana akikuweka huru
When God sets you free, you are going to be free indeed.
utakuwa huru kweli. Ni kusema Bwana akikubariki mani,
When it means that when God bless you,
atakubariki na utakuwa tajiri kweli kweli.
and when He's going to make you to be a rich,
Bwana akikubariki afya,
when God gives you a good health,
na utakuwa na afya kweli kweli.
and when your health will be very good.
Amen.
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 Wakati utageuzwa kuwa mtu mwingine,
The time you be transformed to be another man, do whatever you want.
fanya vile unataka. Haleluya.
Amen.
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 L'onction fait la différence.
Anointing Make difference.
Ndio niko najiuliza wale wenye wanaonekana kama walipata wako kiroho na wanabakia tena vile vile walivyokuwa zamani. Je, roho gani walipokea?
Now my question is, for those who say that they received the Holy Spirit and has been transformed, but they are still living the same life that they were using before, what kind of spirit they have received?
Amen.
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 Tuko ndani ya safari ya kwenda mbinguni.
We are in the journey to go to heaven.
Tunatayarishwa tofauti.
We have been prepared in different way.
Sauli,
So,
juu tulikatakata tu, mungeona gisi alipita wapi mpaka akajificha nini nini, juu bakuye kumgundua akuye kuwa mfalme.
You're going to see how and what the tribulation, everything that Saul passed through. And sometimes he had to hide himself, but at the end so that they can take him as a king.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Bwana atusaidie sana.
May the Lord help us.
Wewe uko mwenye uko na roho wa Mungu ndani yako.
You have the Holy Spirit in you.
Una mafuta ya Mungu ndani yako.
And you have the anointing in you.
Inabidi ubadilike.
You must be transformed.
Hauwezi ukabakia jinsi ulikuwa.
You can't be the same the way you used to.
Hapana.
No.
Unapasha badilika.
You have to be transformed.
Kama ulikuwa msemaji sana,
If you are so talkative,
wakati unakuwa na roho wa Mungu ndani yako,
when you have the Spirit of God in you,
Roho wa Mungu atakufunza kuwa mpole.
the Spirit of God will help you to be gentle.
Kwa sababu maneno ya kinywa chetu
Because the speech of our book, mouth,
inaandikwa sehemu mbinguni.
it's written somewhere in the heaven.
Mungu atahukumu maneno ya kinywa chako.
And God will going to judge through the word of your mouth.
Ndio maana ange na kusema sema ovyo.
And that is why be careful by just talking nonsense.
Nini unachokisema?
What are you talking about?
Nini iko haraka kutoka mkinywa yako?
What is very, very fast to come from you?
Wengine vinywa yao ni matusi na matusi.
Because other word is coming from their mouth is only insulting.
Yeye hawezi kumaliza 10 minutes bila kutukana.
Because they can't take even 2 minutes without insulting.
Yeye hawezi kumaliza 5 minutes bila kusema ovyo.
Because he can't take 5 minutes without saying nonsense.
Kumbuka maneno ambayo tunayoyatoa mkinywa yetu
Remember the word that is coming from our mouth
yako yanaandikwa mbinguni
is just written somewhere in the heaven.
na yale yatakuhukumu.
And it will going to judge you.
Haleluya.
Amen.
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 Mungu awabariki.
May the Lord bless you.
Mungu awabariki.
May the Lord bless you.
Neno la Mungu litufanye kuwa watu wengine.
The word of God should transform us to be new people.
Amen.
Ya kale yaondoke
Because the past must get out
na Roho wa Mungu alete mapya ndani yetu.
and the Spirit of God should bring the new one in us.
Na hii ndio itatusaidia kwenda safari ya kwenda
And that will help us in the journey to go to heaven.
mbingu. Tunaitayarisha wakati huu,
Because the heaven we are preparing now, what we are saying, what we are doing,
vyenye tunasema, vyenye tunafanya na vyenye tunafanyia ulimwengu.
and what we are doing for this world.
Tusitembee kama wapagani,
We should not walk as a pagans,
tutembee kama wenye kuwa na mafuta ya Mungu, kwa sababu mafuta yanageuza mtu, mafuta yanageuza kuwa mtu mwingine.
but we should walk as people anointed. Because the anointing transforms people. Because the anointing will transform you to be another person.
Hautaishi tena jinsi ulikuwa.
You are not going to be living the same way you used to be.
Majibu yako yanapasha kuwa sahihi.
The way to respond have to be right.
Unapasha kusema masemi gisi ilivyo. Hauwezi kuwa shahidi ya uongo.
You have to say the way it is, because you can't be a false witness.
Kama uliona, sema gisi uliona.
If you see, say wherever you see it.
Jaribu kuwa mkweli mahali pote, na hiyo itakusaidia katika maisha.
Make sure you are on the right way wherever you are.
Amen.
Hata huko shuleni, hata huko kazini, watu wakuelewe kama wewe ni mpakaliwa mafuta ya Mungu.
Even at school, even at work, people, they should know that you are anointed.
Na wakijua hivyo,
And when they know that,
Kwako kuomba shauri,
They will run to you to ask for any advice.
watakukimbilia kwako kuuliza eske jambo fulani ilipitika, ulikuwa pale? Ndio, hapana.
They will come to ask if something happened, were you there? Yes or no.
Kama ulikuwa pale, wanategemea kujua ukweli utatoka kwako,
If you were there, it means that from you, they just want to see the truth.
na ukweli wako watakubali kwa sababu gisi banakukamata.
And what you are going to say, they're going to accept it the way they just take you.
Lakini kama banakuyuaka kama wewe ni tapeli wa maneno, habatakukimbilia
But if they know that really you are a crook of word, nobody will be running to you.
na watajua tu kama huyu anasema njoo bongo.
And they will know that this one is a liar.
Kumbuka, shahidi ya uongo pia anafungwa.
Remember that also, the fake witness will have to go to jail.
Haleluya!
Amen.
Kama watumishi wa Mungu,
As a servant of God,
kama watoto wa Mungu, kama wapakaliwa mafuta wa Mungu,
as a kid of God, as an anointed people of God,
tutembee katika ukweli
let us walk in the path right way.
na tuangalie nini inayotufaa kwa ajili ya safari ya kwenda.
And let us see what is for us good in the journey to heaven.
Wakati Roho atakuingia,
When the Spirit of God came in, you are going to be transformed to be a new creature.
utageuzwa kuwa mtu mwingine. Je, umeshageuzwa kuwa mtu mwingine
Now the question, are you being transformed to be another person?
au ungali unatembea tena katika yale yale ya zamani?
Or you still walking on the past?
Kama ungali unatembea katika yale ya zamani, muda ungali ya kutengeneza maisha yako.
If you are still working on the past, there is still time to prepare and to repent.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo Mungu awabariki.
For that, may the Lord bless you.
Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu Kristo.
And the Lord bless His word. In the name of Jesus Christ, amen.
Amen.
Amen.